The late Injendi was a dedicated and selfless leader who had passion for reforms in education and other aspects of social welfare. Of note was his passion for the welfare of village elders. Having been raised by a father who served as a village elder, the late Injendi always wished for structured integration of village elders in the national government administration with appropriate remunerations.
Ndugu yetu Malulu Injendi pia alikuwa kiongozi mwadilifu, kiongozi shupavu. Ukiangalia katika Kakamega ilikuwa ni sehemu ambayo ni pahali ambapo chama cha chungwa kimebobea, lakini yeye angeweza kuchaguliwa akiwa katika chama cha UDA. Kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa ni kiongozi ambaye anatenda mema na anafanya mambo zaidi, haswa katika mambo ya miradi. Ni mheshimiwa ambaye alikuwa mpole, hata ukimuona utamuona tu mwenyewe amevaa ule msalaba wake, nikijua kwamba yeye alikuwa Mkatoliki. Kwa hivyo
Mr. Speaker, is a man who knew what he was doing. Because, Mr. Speaker, the love Honorable Injendi Malulu had for his constituents, Mr. Speaker, was immeasurable. I remember during the elections, Mr. Speaker, we were campaigning and we had a candidate as a party against him, Mr. Speaker. But when we visited the constituency, we were told categorically that the most popular person in this constituency is Malulu Injendi, Mr. Speaker, as an individual, on whichever party he contests. That is the information we were given on the ground. So, Mr. Speaker, I would like to ask God to stand with his people, Mr. Speaker.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwatumikia wakazi wa eneo bunge la Malava kwa dhati. Kwa hivyo mimi natoa pole kwa familia yake, wakazi wa Malava, wale ambao walikuwa wanashirikiana naye bungeni na taifa lote kwa jumla.